Njema, sijui wewe.
Mume wangu umeshindwa kuniamsha nije nikusaidie kufagia. Mama uchukue mfagio ufagie mwenyewe.
Ah, mke wangu. Wewe mwenyewe unajua fika mimi sasa hivi sina kazi. Nipo tu nyumbani. Sina biashara design yoyote. Na mimi nimeamka asubuhi mapema, ndio maana nikaona sina budi nikusaidia walau hata kufagia fagia hapa mamangu.
Haya basi sawa, ngoja nikusaidie.
Ah ah. Leo ni day off kwako. Sawa? Mamangu ukijisi uchovu, ingia ndani lala. Mimi nitafanya kazi zote hapa, nitafagia. Nikimaliza kufagia nitachukua vyombo, nitaosha, yani wewe leo enjoy. Sawa mama?
Ah, huu ni utovu wa nidhamu. Siwezi kwenda kulala ndani kati siumwi mume wangu.
Sasa mke wangu jamani. Ah, basi sawa. Mimi kufagia hata nitafagia mwenyewe kwa sababu nimeshalianza. Wewe fanya shughuli zingine.
Ah, sawa mume wangu.
Nimekuona wewe jua kama asitaki yote.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, hicho ndicho kilichonikuta. Yaani kiufupi sasa hivi sina mtaji. Sina hata kusema sehemu nitaenda kuomba biashara nifanye. Na ndio maana unaona leo niko hapa nimekaa tu. Nipo sina cha kufanya. Nimekaa tu nasubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Zikinishukia niweze kuanza tena biashara.
Kwanza rafiki yangu, naanza na pole sana. Tena pole sana kabisa. Kwa sababu ukija kuangalia vijana wa kijiji hiki, cha kwanza hajui kupambana maisha. Hawajui kutafuta pesa. Kwa hiyo wakiona umepata kidogo, lazima kuandame na lazima kupambana na wewe. Kwa hiyo ushauri wangu unawacho kuomba, kwanza muombe sana Mungu wako. Tena omba sana, kwa sababu ukija kuangalia ili tatizo lilokuta wewe, angekuwa ni kijana wa kawaida, angefikiria mambo mengine tena makubwa, ila kwa sababu umefanya biashara muda mrefu na una akili yako timamu, kwa sababu unajitambua, unajielewa, hujakimbia sehemu za kishamba au sehemu mbaya, umeanza kumfikiria Mungu wako. Na ukija kuangalia kwenye tatizo hili la kodi, ndio limekuwa changamoto sana kwako.
Hilo ndo swala ambalo linanichanganya zaidi kwenye kichwa changu.
Oya wanangu, nimewaiteni hapa, kuna mchongo nataka niwape.
Mchongo gani?
Vizuri. Kuna demu fulani hivi, malaya malaya fulani hivi, naona anataka kuingia kwenye anga zangu, na mimi mtu akinichezea akili waga simwachi salama, sijui unanielewa? Sasa huyo demu nataka mumteke, mumuhifadhi kwenye handaki hivi, msimfanye kitu chochote, msimpige, msifanye kitu chochote, alafu mtanipigia simu, nitakuja mwenyewe kutoa adhabu mwenyewe.
Sababu mimi siwazi kula, siwazi navaa nini. Yaani akili yangu yote inawaza katika kodi ya huyu mzee. Maana anavyodai sasa mimi nishakuwa fezea. Kiasi kwamba nakosa hata amani ndani ya nyumba kwa ajili yake.
Kama ulivyoanza unasema utamwomba Mungu, na ninakusihi sana, enda kumwomba Mungu wako. Ila mimi niko Bennett na wewe, usije ukahuzunika au kuanza kufikiria mawazo mengine. Mimi niko karibu na wewe na nitaenda kuwa karibu na wewe kwa tatizo lako lolote. Siwezi kukupa maneno mengi kwa sababu nitakuwa bega sana na wewe.
Vipi shemeji?
Salama.
Mamangu mimi natoka.
Unatoka kwenda wapi tena?
Nenda kwenye ile swala tuliongea jana usiku na maana umesahau mume wangu.
Okay. Ushanipa madili kibao. Sio bwana. Sema unakuwaga mgaigai sana kwenye maokoto. Oya, tilipo tutazinguana. Baridi. Nielekeze huyo mchumba anakaa wapi?
Huyo mdada anakaa mitaa ya huku hivi, mfupi hivi, maji ya kunde, sio mwembamba, sio mnene. Sijui ushampata malaya mwanangu.
Okay, poa. Oya. Ushampata huyo demu?
Limeisha eh? Vizuri. Kuhusu maokoto, ondoeni wasiwasi, fanyeni kazi yangu.
Baridi. Zingatia sana kwenye ukurasa.
Ah, sawa. Utachukua muda gani?
Natumia lisali 1.5 au masaa 2.
Sawa mke wangu, lakini usichelewe kwa sababu mimi siwezi kuendelea kukaa nyumbani. Nitaka nitoke nikatangaze taratibu zingine tu ili tuendelee kuishi mamangu. Siwezi kuendelea kuangaliana tu ndani.
Sawa mume wangu, sitochelewa.
Basi poa. Kuwa makini.
Kweli shemeji eh?
Ah, oya mwanangu. Ah, yani timbu lililotokea jana so poa rafiki yangu. Jana mwanangu nimepata kuna demu mmoja hivi nilikuwa namsikizia sana kitambo. Alafu sasa ni mke wa mtu cha kushangaza.
Ah, kama kawaida yako hujaacha mwanangu madhali yako.
Ah, ndugu yangu, ujana maji ya moto. Basi mwanangu mpaka ndani. Tumeongea nini fresh. Da. Yani ile nataka nianze kazi tu.
Odi ngo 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 ngo, nikasema mama yangu.
Mume wake.
Si bwana kwa mume wake engeniua. So unajua mke wa mtu sumu. Ila sisi tunakomaa geto kuna maziwa.
Ndio.
Ngo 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 ngo. Kuangalia kusikiliza sauti. Oya mpenzi wangu Asma. Ili kuwepo balaa ndugu yangu. Kwa hiyo ikabidi sasa sijui nifanyaje. Ngo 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 ngo. Ile naenda nachungulia ile nafungua huyo hapa. Usubiri ile kumzugazuga nini.
Ndio.
Kanipiga kipushi kaingia hadi ndani.
We.
Ilikuwa hatari sana. Oya akaingia vurugu kamvamia yule msichana watu mwanangu. Kachezea kipigo. Kapigwa kipigo sana. Ilibidi mimi nitumie wanaume wangu. Ikabidi nikamzuia. Demo kapata nafasi ile kasema.
Kasepa. Sasa Sharukani, hivi kabisa unachukua mwanamke unaingiza naye, unamuingiza ndani kwako anapokuja Asma. Asma mwenyewe si unajua, maana apige simu na asipige simu anakuja kama nyumbani kwake tu. Alafu wewe tena unachukua mwanamke mwingine unaingia naye tena ndani.
Bwana. Ndio hivyo, bahati kikubwa tu imeisha, nimejaribu kuongea na mpenzi wangu. Tumesameheana, mambo mengine pia yanaendelea.
Anaendelea.
Ila kikubwa mwanangu yule demu kila nikimpigia. Okay.
Pokei.
Okay.
Hapo lazima asipokee simu. Sababu kwa kitendo kilichotokea hapo lazima ngoma iwake.
Inaita. Ehe, umemwona demu mwenyewe? Ndio huyo ananipigia simu sasa hivi. Umeona?
Pokea sasa umsikilize kwanza.
Halo.
Hello.
Hivi Chepe, una maana gani kunipigia simu asubuhi? Na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Na muda uliopiga simu unajua dhahiri kabisa lazima nitakuwa nipo na mume wangu. Unanipigia simu manake nini? Au unanitafutia nini mimi kwenye ndoa yangu mimi?
Sikiliza Lilian, kibinadamu kwa hali iliyotokea jana ilikopo ni ngumu sana mimi kutokuacha kukupigia simu. Lazima nitaka nijue hali yako ikoje.
Okay, sawa. Kuhusu lile swala mimi sihitaji tena. Nitajua namna ya kuitafuta hiyo pesa kwa njia ya halali. Sio kama unavyotaka wewe.
Kwa nini sasa?
Wewe ndio ulikuwa unaniambia mimi unanipenda. Unataka kunioa. Vile ndio kunioa vile. Kumbe una mwanamke wako mwingine unadai kwamba wewe unanipenda sikwenda karudi. Kumbe muongo eh? Ndio kutaka kunioa vile.
Sikiliza nikwambie, yule mwanamke unamwona pale yani simpende wala nini. Ananilazimisha tu na yupo katika moyoni mwangu. Wewe ndo mimi nakupenda na unalielewa hivyo. Ila tu mshikaji kaniwahi tu ndo kaanza ile kukuoa. Sisi ndo maana mimi muda wote nakusalandia.
Sawa. Yote 9 10. Sihitaji unipigie tena simu. Sitaki unitafute.
Amna, usifanye hivyo. Haya mambo mbona yanaongeleka, tukutane tuongee, yote yataisha.
Nadhani umenielewa eh?
Hello. Amekata mwanangu.
Lakini si fresh.
Amekata, hataki kabisa, yani hataki kabisa tena nimpigie, hataki nimtafute.
Mimi nitaka nishangae. Yaani wewe umlete kwako afu mpenzi wako aje apigwe, afu leo akubali kirahisi rahisi.
Sikiliza, haya mambo ya wanawake, afu kule ana shida nyingi sana. Mimi nitajua jinsi gani ya kumconvince. Wananiitaga Sharukani. Haya mambo yote yataisha tu.
Ngoja nione usharukani wako mwenyewe unavyojiita.
Wewe bana, kwanza sikiliza. Mimi bwana, mimi kama mwanaume siwezi kukaa na kitu kwenye koromelo kinaniumiza koo. Ni bora tuchambane hapa hapa, kila mtu akale misele yake. Kama tunaachana urafiki unakufa, ufia hapa hapa bila shahidi bila nani. Majirani watasikia kwa mbali.
Hivi mwanangu wewe, hivi wewe jinsia gani mzee?
Kwani unaona mimi jinsia gani?
Ah, kwa sababu sifa ambazo uko nazo wewe ni za kike ndugu yangu. Hivi tumeenda kunywa kahawa. Kwa nini kwenye kahawa mimi ndo main table mzee? Mimi ndo main point. Unanizungumziaje mwanangu kila wakati unanichimba chimba mimi tu?
Kwa nini ndugu yangu? Au wewe ni chawa wangu basi niseme nijue moja basi, kwa sababu Mondi siku zote anawakilishwa na chawa ambao ni Baba Levo. Aya, Harmonize anawakilishwa na chawa ambao ni Mwijaku. Popote pale hata kama Mondi hayupo au azungumzi chochote, anaongelewa na machawa. Na wewe niambie mwanangu, kama wewe ni chawa wangu nijue. Na pia uniambie sababu za wewe kuwa chawa wangu, kwa sababu hela mimi sina. Nitakulipa nini mzee?
Sasa kwani pale kwenye kahawa mimi nimezungumza maneno gani? Yale maneno ya kwenye kahawa tu, Mzee Kabati.
Huo ufala, acha, huo ni ufala. Kwani wewe kwenye kahawa hakuna vitu vingine vya kuzungumzia? Kuna mpira. Kuna mambo ya nanili ya vijana wanavuta bangi, tunashindwa kupiga story pale tujue tunawasaidia vipi. Unakuwa unanidiscuss mimi mzee. Vipi mwanangu?
Mzee Kabati, wewe ni mtu maarufu hapa mtaani. Hata nikikuzungumzia sikuzungumzii kwa ubaya. Na yale ni mambo ya vijiweni tu kwenye kahawa.
Mimi maarufu eh. Mbona sipati show? Acha ufala, ningekuwa nishaitwa kwenye ma event ya Wasafi Festival kule. Acha mambo ya ajabu bwana. Mimi sipendi bwana kitumbo, mimi nitakukataa. Urafiki na wewe utakuwa unaishi hapo mzee. Kwanza rafiki gani una tumbo kama mimba bubu, afu mimi nakuvumilia tu na naficha madhaifu yako mwanangu, afu leo unakuja kunicharazia mzee, vipi wewe?
Okay, sawa. Basi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?